Haya, karibu sana kwenye Sanuka. Sasa mimi nataka nikusanue hivi. Unakumbuka Harmonize mara kadhaa amekuwa akikataa kuzungumzia sababu za kuachana na Kajala, lakini leo Kajala kwenye exclusive interview ambayo amefanyiwa Kenya ameweza kufunguka sababu za kuachana na Harmonize, na kiukweli ndio kwa mara ya kwanza tumeweza kufahamu kwamba kumbe Harmonize alikuwa anamchukulia poa Kajala. Mazoea akazoeana sana, alafu kumbe Harmonize alikuwa anataka mambo yawe serious, alafu Harmonize kama hakuwa serious hivyo. Sio, unanielewa vizuri? Kivipi? Sikia hii.
Unayo fursa hii ya kuweza kuongea na Mkenya ambaye anajua hajui. Watu wasikujudge.
Kama mazoea, mtu akisha kuzoea sana anakuchukulia poa.
So yeye alikuwa anakuchukulia poa.
Yes, yani unajua mi hata yani hata simlaumu kwa sababu yeye ni kijana mdogo. Maybe alikuwa anahitaji space. Unajua tulikuwa tuko maybe ile too much.
Close.
Na yeah, mara ya kwanza nahisi aliona kama it's a joke. Unajua kusema kwamba nataka huyu mtu niwe naye 24/7. You understand? Mnaamka wote, mnaenda wote gym, mnafanya hiki, mnafanya hiki. Labda alikuwa anahitaji space yake, yani afanye na vitu vyake vingine. Yes.
Did you get, maybe ulimpata akiwa amecheat labda?
Yeah, siwezi kuongelea hiyo.
Kajala anakuambia kwamba yeye kwenye alichokuwa anakifahamu ni kwamba alikuwa wanaamka wote, wanashinda wote, wanaenda gym wote, vitu vingi walikuwa wanafanya pamoja. So hiyo pia ilikuwa changamoto kwa Harmonize kwa sababu Harmonize ni kijana mdogo, umeelewa? Anahitaji space, anahitaji kujiachia kidogo. Kuna vitu anahitaji kuvifanya. Unajua, kuna vitu anatakiwa guseguse, kuna vitu inabidi akutane nao. So kwa mtu kama Kajala na mtoto mkubwa sasa hivi, binti ambaye anatakiwa kwenda kuolewa, unajua. Sio muda unaweza kusikia Paula na mtoto. Sasa hivi kwa Kajala ni mwanamke ambaye kiukweli age yake imeenda, amefanya vingi kwenye industry, alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kupoa, na ndio maana Harmonize aliposema na kuvisha pete, basi Kajala watu wakasema sawa, nilishe tena jamani. Anyways, nivishe pete alafu maisha mengine yaendelee. Sasa huwezi kuamini kilichokuja kutokea ni kwamba leo Kajala ameweza kuweka wazi kwamba anafahamu kwamba Harmonize ni kijana mdogo sana, na kilichosababisha wao kuachana, alipoulizwa kuhusiana na masuala ya kucheat hakuweza kuweka wazi. Japo Harmonize anasema ngoma ambayo aliifanya ya Single Again ni ngoma ambayo Harmonize alikuwa anajutia kwamba kwenye mahusiano alikuwa ni mtu loyal sana. Ila sasa alimwaminisha mpaka mama yake kwamba mama, huyu nilompata sasa hivi ni mwanamke ambaye tunaweza kudumu naye. Na wakati anazungumza haya kwa mama, mama akasema hivi, hivi kweli uko tayari? Mbona kama ni mapema sana, it's too early. Basi Harmonize akasema no mom, ndo muda sahihi. Basi Harmonize akaforce kuwa na mahusiano, na ndo hayo ya Kajala. Sasa kwenye ile video akatuonyesha Harmonize kwamba yeye bana wakiwa kwenye mahusiano na Kajala alikuja kufumania teksti za mwanaume mwingine. Umeelewa? So Harmonize akamind na mapenzi yakaishia hapo, waka break up. Sasa hicho ambacho Harmonize alikuonyesha kwenye video anasema ndio uhalisia wa mahusiano ambayo alikuwa nao yeye na Kajala. Lakini leo Kajala hajataka kabisa kuzungumzia cheatings, kwamba alimkuta Harmonize na mwanamke mwingine. Hapana, hajazungumzia na hajataka kuzungumzia kabisa. Lakini alichozungumzia yeye ni kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia poa, walizoeana sana. Kama design kana oh, nimekupa range, nimekupa nini, so hakuna mahali unaweza kaenda na vitu kama hizo. So mapenzi yao yameisha, na wewe unajisikiaje kuona sasa hivi Harmonize yuko single lakini Kajala yuko na mahusiano na mwanaume mwingine kutoka Senegal? Ni Msenegal kwa jumla, aliweza kufichua. Nitamtafuta, mfungo umeisha, kwa tuzungusha hapa na pale, anasema oh, ngoja mfungo uishe. Sasa mfungo umeisha, nitamtafuta na nitakusogezea exclusive interview atuambie imekuwaje. Anyways, kabla sijaondoka nataka nikuache na hii. Unafahamu kama Harmonize na Kajala ni watu ambao walikuwa wamepishana umri fulani hapo katikati, na umri umeonekana ni changamoto sana. So tunatakiwa tupate wanawake ambao wanalingana umri, yani sisi tunalingana na hao wanawake umri, au hao wanawake watupite au sisi tuwapite. Utatoa comment yako kwenye comment section. Lakini cha mwisho kabisa ambacho nataka nikuache nacho, una nini cha kumshauri sasa hivi Harmonize single boy? Mwanamke gani anafaa kuwa naye? Lakini pia Harmonize afunguke atuambie nini ameachana na sababu ya kuachana na mwanamke wake, maanake mwanamke wake tayari ameshaanza kuzungumza. Sasa hapo nafikiri nani mwenye makosa by the way? Hebu niambie hapo. Ila siwezi kuondoka bila kuachia hichi ambacho aliwahi kuzungumza Mwijaku, na Mwijaku alizungumzia kwamba Kajala hakuwa tayari, ujana ulikuwa ni mwingi. Harmonize alikuwa tayari amekubali waishi pamoja, lakini Kajala ndo alikuwa changamoto, na ndio maana waliweza kuachana, na chanzo alikuwa ni Kajala, na Harmonize ndo alimwacha Kajala kwa mujibu wa Mwijaku. Maana mambo ni mengi, alafu muda wenyewe ni mchache. Back to you next time, sisi wepesi na kupa kwa wakati. Mimi naitwa King B, King Mimi, King Vocal.